Kule vijijini. Watu wengine wanachukua vibali vya kutoka Handeni wakati mikaa wanakata kwenu. Tunahitaji leo niambie kamati ya fedha, tuwe na mkakati wa pamoja kuona mapato yanaongezeka kwa kiasi kikubwa. Idara nyingine, lakini watu hawakusanyi. Hilo jambo la kwanza. Swala zima la mahusiano kati ya viongozi na nyinyi watendaji. Yako maeneo dharau zinaonekana za watendaji kuwadharau viongozi wao wa kuchaguliwa, wakiwepo wenyeviti wa vijiji wamechaguliwa na wananchi, na mna lugha nazosema kwamba mimi sifanyi kazi na serikali ya kijiji, nafanya kazi na mkurugenzi. Wale wamechaguliwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Na nyinyi moja ya kazi yenu kufanya pale, mtafanya kazi chini ya serikali za vijiji, na tutavitoa mfano baadhi ya vijiji, kwa sababu nimekaa vikao na wenyeviti wa vijiji zaidi ya vikao 26. Tuna vijiji zaidi ya 9, vijiji zaidi ya 16 wanawadharau viongozi wao. Ni kwa sababu nawaambia nyinyi mmesoma, hao hawakusoma. Nyinyi kazi mlienda kufanya pale sio kazi ya siasa. Mnatakiwa mkafanye kazi ya kiutendaji, lakini kazi ya kiutendaji inasimamiwa na wanasiasa, kwa sababu uwepo wako wewe utafanya kazi unayoagizwa. Ingilia pia siasa kwenye maeneo na wapangia safu watu. Muda wa kupanga safu si wa kwenu, na kazi ya kufanya uongozi si ya kwenu. Tutawaeleza na vijiji ambavyo vinafanya utaratibu huo. Uwajibikaji. Wako watendaji wazembe, hawakai kwenye vituo vyao vya kazi. Matukio ya usiku ya ulinzi na usalama na shughulikiaji. Wako watendaji wanafanya kazi kwa mazoea, wanafanya kazi kwa simu. Tunataka kutoka kikao cha leo tukienda kwenye vikao vyetu, kwa sababu hii ndio kamati ya nidhamu, kamati ya fedha, uongozi na mipango. Utakapokosea tunakuondoa. Chezea mshahara, usichezee kazi. Kazi. Wako wengi ambao wanatembea na vyeti, wana vyeti vizuri, lakini hawana kazi. Wewe upata kazi hii, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ifanyie kazi yako, wajibu wako wa kazi ambazo zitatekelezwa na zitapimwa. Na miongoni mwake kamati hii ya fedha, uongozi na mipango ndio kamati ambayo inaangalia nidhamu ya watumishi. Ndio maana tuna mzee wetu hapa anaitwa Mzee Aling'oka, anashughulikia masuala ya maadili chini ya afisa utumishi kama katibu wake. Sema ufai, tutakwambia kwenye halmashauri yetu hakufai, utafute sehemu ya kwenda. Mko naye sema sisi tumesoma, mtaenda kufanya kazi. Waangalieni wenzenu waliokuwa na vyeti vyao wanazunguka kwenye maeneo hawana kazi. Lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais yako majukumu ameacha, kwa maana anategemea sisi tulioko chini. Hatutegemei kuona kwamba watendaji badala ya kufanya kazi yao hii kwa mujibu wa sheria wakafanya kazi zao binafsi, wakaacha kazi walizotumwa kwa mujibu wa sheria. Jambo la tatu, wangapi wana kitu kama hiki wamewahi kukiona au wanacho? Onyesha mikono. Mikono mimi nimenyosha hivi.